Jamani, hatimaye mwanangu umenikumbuka.
Ndiyo mama, yani nimekukumbuka sana. Shikamoo.
Marahaba mwanangu, mimi huwa natamani kukupigia simu ila najizuia kwa sababu najua muda mwingi unakuwa uko karibu na mumeo.
Mama, wewe ukitaka kunipigia simu hata usiku wa manane wewe piga tu, maana tangu tutoke honeymoon mume wangu hajawahi kutulia nyumbani kabisa.
Kwa hiyo, unamaanisha tangu mtoke honeymoon mumeo hajawahi kulala nyumbani?
Ndiyo mama, hajawahi kulala nyumbani na hata asubuhi akija anaoga tu na kubadili nguo kisha anaondoka tena.
Mwanangu, mvumilie mumeo, itakuwa yuko bize na mambo ya kazi na ndio maana anakosa muda kukaa nyumbani.
Mimi mwenyewe mwanzo nilidhani atakuwa bize na mambo ya kazi, lakini kuna rafiki yake ameniibia siri na kuniambia kuwa mume wangu anachepuka na binti wa chuo na huko ndipo anapotumia muda wake mwingi.
Kwa hiyo na wewe umemwamini huyo rafiki yake?
Sijamwamini, ndio maana nataka leo mume wangu akirudi nimuulize, maana huyo rafiki yake kaniambia kila kitu, ila kanipa sharti kwamba nisimtaje.
Inawezekana huyo rafiki yake kakwambia kwa nia njema, hivyo kuwa makini mume wako asije akajua kuwa yeye ndio amekwambia. Siku nyingine kijana wa watu akashinda kukupa taarifa mpya. Sasa sijui utamjibu nini mume akikuuliza hiyo taarifa umeipata wapi.
Ondoa shaka kuhusu hilo mama, akitaka kujua nilipozipata hizi taarifa, nitamwambia mimi ni mchawi na ninajua kila anachokifanya.
Hivi mwanangu, unadhani hilo ni wazo zuri kweli?
Ndiyo mama, itabidi nimwambie hivyo ili aache hiyo tabia, maana anachepuka kwa kuwa anajua mimi siwezi kujua anayoyafanya.
Sawa, kama unaamini hiyo mbinu yako itafanya kazi, lakini kuwa makini isije ikakuharibia ndoa.
Sawa mama, nitakuwa makini. Haya, unaenda wapi tena wakati ndo kwanza umefika?
Samahani mke wangu, nilikuja tu kubadili nguo narudi kazini, kuna wateja wananisubiri.
Tafadhali sana wewe mwanaume, naomba utambue hapa sio kaosh, maana nakuona kila siku unakuja kuoga na kuondoka.
Lakini mke wangu, kila siku nakwambia niko bize na kazi na unanielewa. Leo mbona unanibadilikia? Shida nini?
Kwa hiyo nilivyokuwa nakukubalia ukaniona mjinga, sio? Sasa kwa taarifa yako, najua kila kitu unachokifanya.
Unajua nini?
Najua unachepuka na msichana wa chuo na hata jana usiku ulienda naye Swahili Club.
Wewe umejuaje kuwa jana usiku nilikuwa Swahili Club?
Kumbe ulikuwa hujui kuwa umeoa mchawi. Sasa kwa taarifa yako, jana nilikuwa Swahili Club na nilishuhudia yote uliokuwa unafanya.
Acha uongo bwana, kutoka hapa hadi Swahili Club ni umbali wa masaa 2. Wewe umefikaje na huna usafiri?
Mchawi wala hahitaji usafiri. Mimi nikitaka kwenda popote usafiri wangu ni ungo na ninafika kwa wakati, hivyo usiniulize nilifikaje.
Sawa mke wangu, nimekuelewa. Naomba uniruhusu niende kazini. Hili swala tutaliongea vizuri jioni.
Hebu nisubiri kwanza nikaoge, nataka unipeleke sokoni nikanunue mahitaji ya nyumbani.
Ungo wako si upo?
Ndiyo, upo jikoni.
Wewe utanichelewesha kazini bwana, wacha mimi nitangulie, wewe utakuja na ungo.